Maji napo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kwa kupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ethiopia, tunafahamishwa kwamba idadi ya watu waliouawa katika maporomoko ya ardhi kusini mwa nchi hiyo imeongezeka na kufikia takribani watu 157, maofisa wa eneo hilo wamesema. Matukio mawili yanakisiwa kutokea Jumapili jioni na Jumatatu asubuhi baada ya mvua kubwa kunyesha katika eneo la mbali la milima ya ukanda wa Gofa. Mamlaka ya eneo hilo ilisema kuwa utafutaji wa manusura ulikuwa unaendelea, lakini idadi ya vifo bado inaweza kuongezeka. Picha zilionyesha mamia ya watu wakiwa wamekusanyika kwenye eneo la tukio na wengine wakichimba chini ya vifusi kutafuta watu walionasa. Kwa nyuma, sehemu ya kilima inaweza kuonekana ikiwa imeporomoka kiasi na sehemu kubwa ya ardhi yenye udongo mwekundu. Kulingana na BBC likimnukuu Meskiri Miku, msimamizi mkuu wa eneo la Gofa, alisema wanawake, watoto na maofisa wa polisi walikuwa miongoni mwa waliopoteza maisha. Kulikuwa na mvua kubwa Jumapili usiku na baadhi ya watu walifariki kutokana na maporomoko ya ardhi. Msemaji wa serikali ya wilaya ya Gofa, Kasahuni Abayen, alisema Gofa ni sehemu ya jimbo linalojulikana kama kusini mwa Ethiopia lililoko karibu kilomita 320 sawa na maili 199 kusini magharibi mwa mji mkuu Addis Ababa. Taarifa ya idara ya mawasiliano ya eneo la Gofa ilisema kuwa idadi ya waliofariki imepita 146 na inaweza kuongezeka zaidi, AFP limeripoti. Kusini mwa Ethiopia ni miongoni mwa maeneo ya nchi hiyo ambayo yamekumbwa na mvua kubwa na mafuriko katika miezi ya hivi karibuni, kulingana na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA. Lakini matukio ya maporomoko ya ardhi na mafuriko yamekuwa yakitokea siku za nyuma. Mwezi Mei mnamo mwaka 2016, takriban watu 50 waliuawa katika mafuriko na maporomoko ya ardhi kufuatia mvua kubwa kusini mwa nchi hiyo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.